Inafuatia ni half pigeon au kapotasana. Rudisha mguu wako wa kulia nyuma, tako lako la kushoto linakalia kisigino, unaweza kusimamia vidole hapa vile vile. Kaa kuanzia sekunde 30 mpaka dakika 3 ikiwezekana. Rudisha mbele, peleka mguu wa kushoto nyuma, vuta uti wa mgongo juu, rudisha mabega nyuma na chini, rudisha mbele. Tia kidevu chako kwenye kiganja kama kitabu, ikiwa inauma eka sawa na mfupa wa taya. Kaa hapa vile vile, alafu rudisha miguu nyuma, miguu yako ilaze bapa, kifua kinyanyue juu. Ukichoka hapo unaweza kutia kidevu kwenye mikono. Kunja paja la kulia sawa na goti la, kunja goti la kulia ubavuni sawa na paja la kulia, kisigino kiwe sawa na paja la kushoto. Ukichoka unaweza kuweka viganja kwenye kidevu. Hapa vile vile kaa kuanzia dakika 1 na zaidi na kubadilisha. Kama ilivyo kawaida ya yoga, lazima ufanye balance. Vile vile na huku utakaa muda huo huo kuanzia dakika 1 mpaka dakika 3. Nyosha mguu sawa, alafu geuka ulaze ubavu, ulale ubavu. Nyanyua magoti lete kwenye kifua, weka mikono sawa na mabega. Shusha pumzi, lete magoti upande wa kulia, kamata paja. Kiganja chako cha kushoto kielekeze juu na mwenyewe sawa upande wa kushoto. Vuta pumzi, njoo juu, kumbatia magoti kidogo, shusha pumzi, peleka upande wa kulia vile vile. Kaa hapa kuanzia dakika 2, tazama mkono wako wa kulia, alafu vuta pumzi, lete mbele, kumbatia magoti yako, alafu unalala katika shavasana. Session nzima inasaidia uti wa mgongo, na mara nyingi uti wa mgongo unasababishwa na tight hips, mapaja huwa yamekaza sana, au stress zinaingia kwenye mapaja, ukaaji mbaya, ubebaji mbaya wa vitu vile vile, wote unasababisha matatizo ya uti wa mgongo. Unaweza kuuma chini au juu, na vile vile hisia zetu tunapokuwa tumekasirika au kufurahi vile vile husababisha matatizo ya uti wa mgongo. Kwa hiyo jaribu sana kufanya meditation, kupumua na mazoezi. Natumai Masudi hapo umelipata. Kwa hii video umeipenda, share na vile vile nifuatilieni katika YouTube, najaribu kuposti. Kwa hiyo fuatilieni Yoga kwa Kiswahili, ambayo hii kwangu ni sadaka kwa watu wote. Asante.